Nina kazi ya kufungua makanisa. Asante kwa Yesu. Dar es Salaam tuna watu wengi. Nina watoto 29 da. Msione hivi wanatoka Dar es Salaam wanakuja, nina kundi kubwa. Nikiwaunganisha watu wa Dar, nina kanisa Dar la watu 29. Wengine mnawafahamu walishakuja hapa, wakina Eugenia Polisi walishafika hapa, wakina nani huyu ambaye nyimbo yake mnaipiga hapa? Nani? Amina alishakuja hapa, mnawafahamu. Wapo wengi watoto wa Mungu walioko Dar, na wengine wanaomba sana niwafungulie kanisa. Kuna siku wakati naenda shuleni nilifika pale Bunju nikashuka, kuna gorofa hivi kushoto, ukitoka Bunju stendi ukiwa unaelekea hivi kuna gorofa kushoto, alafu kuna kibao cha kanisa la FPCT. Nikamwambia Mungu, nipe kibali nifungue kanisa kwenye hili gorofa. Kwa najiandaa kuvamia ile gorofa pale. Ni gorofa ambayo haijaisha, kwa hiyo ina nafasi nzuri sana. Nawaza mbona wahubiri hawaioni? Yaani iko barabarani afu site nzuri, yani pazuri kweli, pako Bunju. Kwa Mungu akitoa kibali tutafungua kanisa Dar es Salaam. Amen. Huwa nawaza tuweke gari da ilete watu au tufanyeje, lakini nzuri zaidi ni kupeleka kanisa kule. Huduma yetu ina kibali kila sehemu. Simkubali mseme amina. Na naona Angelina kule makofi yamekamatwa na mtoto. Tunalo somo linaitwa umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Hii ni subtopic, ni topic ndogo, lakini topic kubwa inaitwa Roho Mtakatifu na Kanisa. Kwa wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao katika magrupu mbalimbali, Bwana akubariki sana sana. Bwana anakwenda kusema na wewe jambo zito. Tenga muda ili tuweze kwenda pamoja. Isaya 44:1 hadi 3 ndilo andiko letu la ufunguo. Isaya, sitakuwa na takwimu za kitabu cha Isaya, sitakupa mazingira ya kitabu cha Isaya, ila nina topiki ambayo nataka ujifunze, inaitwa nini? Roho Mtakatifu na nini jamani? Na kanisa. Tuseme Roho Mtakatifu na kanisa. Chini yake andika umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Chini yake andika umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Isaya, ningetoa mazingira, ndicho kitabu pekee ambacho kimeandikwa mfumo uliotumika kuandika Biblia. Kitabu pekee kilichotumia mfumo ambao Biblia imetumia kuandikwa. Moja, kina mifumo mitatu. Naomba uiandike haraka hapo kama utangulizi wa kitabu, sio utangulizi wa somo. Bado natengeneza uwanja wa kukuwezesha wewe kujifunza. Kazi kubwa ya mwalimu alionayo sio afanyeje afundishe. Kazi kubwa ya mwalimu ni afanyeje wewe ujifunze. Kitabu cha Isaya ni cha pekee sana, kimeandikwa kwa kanuni iliyotumika kuandika Biblia na mambo matatu yanakifanya kiwe na hizo sifa ya. Kwa hizi ndizo sifa za kitabu cha Isaya zinazofanana na Biblia. Moja, vitabu 66 kama Biblia. Pili, sura 39 za kwanza ni somo moja kama ambavyo Biblia Agano la Kale lina sura 39, lakini tatu, sura 27 Ni somo moja kama ambavyo Biblia sura 27 ni Agano Jipya. Wangapi walau wamenielewa ili nione audience naenda na nani? Nyosha mkono. Excellent, Mungu akubariki sana. Wewe ambaye hujaelewa utaendelea kuelewa taratibu. Isaya 44:1 hadi 3 ndipo ujumbe wetu ulipo, na ujumbe wetu ni wa topic, kwa hiyo naomba ukae vizuri sana. Haleluya.
Isaya 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa neno la Mungu linasema, lakini sikia e Yakobo mtumishi wangu.
Watatu baba. Ndio. Yakobo ni nani? Naomba tuulizane kwanza, tusije tukafikiri Yakobo ni yule wa Biblia. Yakobo hapa ni nani? Futa Yakobo, weka jina lako hapo. Sasa usifute kwenye Biblia, yaani usikate hapo ukaandika Boke. Yaani futa kwa maana ya ujione wewe. Twende.
Rudia, anasema lakini sikia sasa e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope.
Ndio. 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 Yeye atakaye kufanyeje? Anasemaje?
Asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua.
Sawa. Ndio.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu,
Hapo ndipo nyeti sana, soma kwa kituo taratibu. Nitafanya nini? Rudia tatu hapo.
kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Maji, sio maji ya upako, sio liquid anointing, ni spiritual anointing. Twende sawa. Juzi kuna wachungaji tumekosana Sirari kwa sababu ya kukosoa mafuta. Yaani nitakosoa mafuta mpaka siku naondoka hapa duniani nanyakuliwa. Hapa haongei liquid anointing kwa wale wanaotumia Kiingereza, anaongea spiritual anointing. Mwenye kiu nitampa maji, sio ya upako, maji ambayo ni nani? Roho Mtakatifu. Soma mwanangu, twende.
Nirudie ili ilete maana. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Sawa. Vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Hapo neno pakavu, pigia mstari. Pakavu, dryness, pakame.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Hey. Aha. Hebu endelea sentensi ishe, maana naona kiarimu sentensi inaendelea kwa sababu mstari wa tatu hapo unapoishia kuna koma na mstari wa nne unaanza na herufi ndogo kuonyesha sentensi inaendelea. Twende.
Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji.
Amen. Nipe dakika chache niseme na wewe habari za Yesu. Bwana asifiwe. Jitahidi tu kusema amen. Fungua tu mdomo ili usipate shida, useme tu amen. Amen inanitia moyo kwamba we are together, tuko pamoja. Amen ambayo sitarajii kuisikia ni ya mtu wa mtandaoni, maana yeye akisema amen siwezi kusikia, sina sikio hilo. Mimi sio Mungu nisikie mtu ambaye yuko mbali na mimi kiasi hicho. Umuhimu Wa kufanyeje? Somo letu
Umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu.
wa kuwa na Roho Mtakatifu. Naomba nijibu swali kuu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Maisha bila Roho Mtakatifu ni ya halali au sio ya halali? Tunapojifunza somo umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu, ni lazima tujibu swali, maisha bila Roho Mtakatifu ni halali au sio halali? Warumi sura ya 8 mstari wa 9 unajibu maisha bila Roho Mtakatifu sio halali. Sio halali. Tuanze kusurvey kwenye vitabu vingine, tutoke kitabu cha Isaya twende Warumi 8:9. Kabla hatujaendelea tujibu hilo swali. Watu wengi sana wanajiuliza swali tunapofundisha somo la Roho Mtakatifu, wanauliza, ina maana mimi ambaye sina Roho Mtakatifu mchungaji, mimi sio halali mbele za Bwana? Na mimi nasema hujawa halali. Na sisemi mimi, ni Biblia inayosema. Warumi 8 mstari wa 9. Naomba sasa hii mistari mingine nisome mwenyewe kwa ajili ya muda. Nataka nikutoe mapema ili uwahi kurudi ibada ya jioni. Amen. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili. Sikiliza sana hiyo point. Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi, ametumia lugha ya wingi. Anaposema ninyi ni lugha ya wingi, sio wewe. Kwa nini atumie ninyi? Kwa sababu hili ni somo la kanisa. Ndio maana nimekwambia topiki kuu inaitwa kanisa, Roho Mtakatifu na kanisa. Kwa hiyo ukimuondoa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, huna kanisa. Una watu ambao sio kanisa. Ni sawa na vile ambavyo ukawa na watu kwenye kikundi. Kikundi leo hii kuna vikundi vingi. Nimeenda kule Tarime, makanisa mengi yanaabudia kwenye majengo ya vikundi. Kwa hiyo ukiwa na watu alafu hawana Roho Mtakatifu, hao watu hawaitwi kanisa. Tutaona kibibilia wanaitwaje? Hawaitwi kanisa. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Ninyi kanisa ninyi, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote, hata kama ni askofu, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mwalimu, hata kama ni padri, hata kama ni shehe, hata kama ni rais, hata kama diwani, awe mbunge, awe waziri mkuu, awe yeyote. Biblia inasema mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Si wake. Neno si wake. Kwa nini aseme asipokuwa na Roho wa Kristo? Kwa nini Kristo aje hapa? Kwa sababu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Nisikilize sana. Kwa jibu la swali, ikiwa umeokoka, unampenda Mungu vizuri, zaka unatoa, Maombi unakuja, ibada unakuja, huduma unayo kanisani, ni mwalimu, ni mwinjilisti, mwimbaji, lakini hauna roho, hauna Roho Mtakatifu. Vyote hivyo unavyofanya ni zero. Nasema hivi, wewe umeokoka vizuri, Mungu unampenda sana, nisikilize vizuri, unampenda Mungu sana, zaka unatoa, maana unaweza ukatoa zaka na huna Roho Mtakatifu. Huduma unayo, unahubiri, unaweza kuhubiri bila Roho. Ukibisha nenda Isaya. Isaya amekuwa mhubiri kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 5 bila kuokoka. Au hamsomi Isaya nyie? Sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano unaikuta injili kali sana ya Isaya, lakini hajaokoka. Kwa maana gani? Hana Roho. Ila Mungu anampenda, dhambi anakemea. Leo watu watashtuka sana, hata mtandaoni huko kutakuwa na gumzo, comment huko watu watashangaa kwamba hivi baba huyu anaongea kitu gani? Kabisa, naongea biblical principle, ni kanuni ya kibiblia. Kati ya kitu ambacho nilimuomba Mungu nihubiri kweli bila kuogopa mtu yeyote. Huwa siogopagi yeyote, nikijua hii ndiyo kweli, siogopi yeyote. Punga mkono wako hewani unitie moyo useme ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Injili ya pili lazima imfunue Roho Mtakatifu kwako. Tutaona umuhimu kwamba ukiwa naye nini faida, ukiwa huna nini hasara. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuwa na Roho. Ukiwa na Roho, hiyo ndiyo faida ya kwanza. Hauta inukiwa na kitu chochote kilicho kinyume na Mungu kikakuweza. Wewe ndiye utakayetawala. Maisha yako yatakuwa dhabihu kwa Mungu aliye hai, na Mungu analinda dhabihu yake. Dhabihu yake inalindwa. Bwana akulinde kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akiwa juu yako atakulinda, na watu wote waseme amen. Yeah.